Amani jamani, sio ya Mama Samia, amani sio ya waziri mkuu, amani ni ya Allah. Wacha watu waseme sijui kuna nini. Nyie wallahi Waislamu, tusiingie kwenye upotevu wa amani katika nchi yetu. Waulizeni Somalia, mpaka sasa wanaitafuta amani. Jamani, haya maneno kweli uongo? Wallahi wacha tufe na njaa, wacha tufe na njaa zetu, lakini amani iwepo. Wallahi wabillah, hakuna njia ya mkato, hakuna. Amani imetulia. Mimi toka kaingia nani Kikwete, kaingia na Mama Samia, alhamdulillah. Jela kuna wakati ilikuwa ukianza tu haya haya tunajaribu, unakuta gari sita ziko pale, ambia haya njoo shehe ukajaribie huku. Na achaje kushukuru amani katika nchi yenu. Eti nyie semeni nyie mnapenda kila siku Mazinge aende jela. Usifanye mchezo. Kwani nyie hamkumbuki? Nimalizie hapa, nikupeni historia. Nyie tatizo lenu mnajisahau. Hapo Manzese hapo, hapo Mbokomu hapa, yale mabucha amenipeleka jela yale miaka 8. Palikuwa panauzwa nguruwe pale kwenye msikiti pale. Mimi ndio mtu wa kwanza kusimama kuuchangia ule msikiti, haki ya Mungu tena. Mimi ndio mtu wa kwanza kusimama Mtambani kuchanga simenti ya kujenga msikiti wa Mtambani, wakati huo mfuko 250 pale. Mie we hata ukininyima hela yako, lakini niombee dua. Mbokomu pale. Niko wapi huku Temeke? Sikiliza, sikiliza. Niko na marehemu ya haya, niko na marehemu Riko, niko na marehemu Mkagile, niko na Imani Petro, niko na marehemu Yusufu. Wamekuja watu wamevunja nani hapa mabucha. Nimekuja kukamatwa mimi nyumbani Kariakoo. Nilikuwa nakaa Kariakoo wakati huo kwa mke wangu wa pili, nimeoa. Tena nimeoa jana, leo wamekuja kunibeba. Tuliyekamatwa nao watu 50 wakaachiwa, nikabaki mimi na watu 6. Nikachukua miaka 8 jela. Hakimu anatoa judgment. Hakimu, haki ya Mungu. Anasema Ustaz Mazinge, umeingiwa na hatia kwa sababu wewe ndio ulionekana umevunja bucha, alafu umeiba mzani wa nyama ya nguruwe. Kwa hiyo makosa mawili utakwenda jela miaka 8. Hivi jamani, mimi kama nilivyo naweza kuiba kweli mzani wa nyama ya nguruwe jamani?